Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu kuu awamu hii ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameshuhudia zoezi la uzinduzi wa vitanda vya ICU na IDU vya kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 katika chuo cha mafunzo na rufaa cha hospitali ya Kenyatta. Hatua hiyo itapiga jeki uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali hiyo. Wakati huo huo, Waziri Kagwe amesema watu watatu wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa corona, huku 671 wakiwa wapunde zaidi kuambukizwa virusi hivyo. Kufikia sasa Kenya imepoteza jumla ya watu 391 na kuongeza idadi ya wagonjwa hadi 23,873. Aidha, waziri huyo vilevile amewapongeza wahudumu wa afya kwa jitihada zao, kwani wagonjwa 603 wamepona. Jumla ya waliopona korona nchini Kenya imefika 9930. Kati ya waathiriwa 671 wa hivi leo, 633 ni raia wa humu nchini na 38 wakiwa raia wa kigeni. Mgonjwa mwenye umri mdogo ni mtoto wa miaka 3 kunradhi, huku mwenye umri wa juu zaidi akiwa na miaka 94. Shirika la Muhuri la kero na kisa cha kubakwa kwa mraibu wa mihadarati nyuma ya ofisi ya shirika hilo. Salmin Said anatujuza zaidi.
Mashahidi wametakiwa kujitokeza ili mraibu wa mihadarati aliyebakwa nyuma ya afisi shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri aweze kupata haki. Kulingana na afisa wa kitengo cha dharura wa shirika la Muhuri Francis Auma, kisa hicho kilitokea mwezi uliopita huku mshukiwa akitoroka, hatua inayolemaza juhudi za mlalamishi kupata haki. Akizungumza na meza yetu ya 001 FM, Auma ametaja kuwa wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa ili aliyetekeleza ubakaji huo aweze kukamatwa. Auma ametaja kuwa jamaa anayedaiwa kutekeleza kisa hicho ni mmoja wa waraibu wa dawa za kulevya. Ameongeza kuwa huenda visa hivi vikawa vingi, ikizingatiwa vingi haviripotiwi na taasisi husika, akitaja kuwa waraibu hao huonekana watu duni katika dunia, katika jamii. Kunradhi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, ni Salmin Said.
Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa ya kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962 au 0712358289.